Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Baadhi ya wanawake mkoani Tanga wameachana na shughuli zinazochochea uharibifu wa misitu kama vile biashara ya kuni na mkaa, na badala yake wamejikita katika shughuli ambazo ni rafiki kwa utunzaji wa misitu. Hatua hiyo imekuja baada ya kujengewa uwezo na shirika la kuhifadhi misitu ya asili Tanzania TFCG na mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu Tanzania MJUMITA kupitia mradi wa IFBEST chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwantum Rajabu Kilo na Mariam Mgaza ni wanavikoba kutoka kijiji cha Gendagenda wilayani Handeni.
Ni mwanachama wa VICOBA, kikundi cha Upendo. Kikundi hicho kimepunguza athari. Tulikuwa tuende kwenye kukata mikaa ili tujisaidie familia, kutokana na kwamba tupate, kama una mgonjwa inabidi ukakate mkaa ndo upate kinani cha kuendea hospitali. Lakini sasa hivi una dharura, unakimbia kwenye VICOBA, huendi tena kwenye kukata mkaa. Ndio faida tulizozipata.
Ni Mariamu Mgaza Ali, ni katibu wa kikundi cha VICOBA cha Upendo. Sisi wakina mama tulikuwa tunaingia katika vikundi mbalimbali ambavyo mojawapo ni kausha damu. Tulikuwa tukikopa mikopo ile ya kausha damu, lakini ulivyokuja MJUMITA mpaka sasa tumepata tumeweza kujiendeleza na kupata elimu, na mpaka sasa kwenye kausha damu tumehama, tumerudi kwenye VICOBA. Pia tunaishukuru serikali yetu ya kijiji pamoja na MJUMITA kutuletea elimu hii na pia kutuletea masanduku, maana tulikuwa tunaweka hisa zetu lakini hatukuwa na masanduku, lakini sasa hivi tunavitendea kazi, vimeenea na bado tunaendelea kupata mafunzo na tunaendelea kuweka hisa pamoja na kukopa.
Sofia Saidi Madeni na Lucia Msongela ni wanavikoba kutoka kata ya Msanje wilayani Kilindi. Wanaelezea vikoba vinavyowasaidia kuepukana na uharibifu wa misitu.
Tunashukuru sana kwa kupata vikundi hivi. Tulikuwa tunafanya vikoba lakini tulikuwa hatuna usimamizi. Kwa hiyo vikoba vile tuliendesha, mwisho wa siku vikafa. Lakini baada ya kuja MJUMITA na kutuelimisha na kuchukua watu kwenda kutoa mafunzo, wakina mama wengi tumeelimika, tunafanya biashara, tumetokana na zile kazi za kwenda kukata kuni na kuja kuuza. Sasa tunafanya biashara za mboga mboga, tunauza nyanya, tunauza mboga mboga, tunapata pesa kwenda kuwekeza na kupata shughuli mbalimbali za nyumbani kwetu. Basi kutokana na mafunzo hayo na uwekezaji wa hisa, mimi nasema nashukuru sana watu wa MJUMITA kwa kutupa elimu yetu, na mpaka sasa tunawashawishi wakina mama wengine wajiunde ndani ya vikundi hivyo, watokane na dhana ya kwenda kukata kuni kutafuta pesa ama kukata mkaa kuja kutafuta pesa.
Kabla ya VICOBA hali ilikuwa ni ngumu. Watu walikuwa enda porini kukata miti, kukata mkaa, na walikuwa wanaharibu sana mazingira ya porini huko msitu. Na tunashukuru sana. Lakini sasa hivi hali imekuwa ni nzuri, tunashukuru VICOBA vinatusaidia sana tu. Tumeanza biashara zetu, tumeachana na biashara za kukata mkaa, kukata miti porini, tunaendelea na biashara zetu za kawaida. Sasa hivi mimi nakopesha vitenge na nimekopa hela kumpeleka mwanangu chuo kwa sababu kupitia VICOBA.
Bwana Michael Augustin Ilongo, afisa mradi wa IFBEST, amesema toka mradi huu uanze Disemba 2023 mpaka kufikia sasa, jumla ya vikundi 12 vya kuweka na kukopa vikoba wamejijengea uwezo katika maeneo ya utekelezaji wa mradi.
Kwa hiyo hivi vikundi vya kuweka na kukopa vinawasaidia wao kupunguza utegemezi katika misitu. Kwa mfano, katika hivi vikundi ambavyo tumevianzisha katika kipindi cha wiki 12 wamekusanya zaidi ya milioni 20. Hizi milioni 20 ukiziunganisha kwa pamoja, maana yake wale wananchi mmoja mmoja wana uwezo wa kwenda kukopa. Kwa hiyo kwa maana yake kama mtu anaweza kukopa akaenda kuwekeza kwenye biashara nyingine kama vile biashara ya chakula, au akafungua kiduka au akafanya kitu kingine, kwa maana yake kwamba kama alikuwa anategemea shughuli yake kwa ajili ya kwenda kuchukua mazao ya msitu, kama pengine kuzalisha mkaa kiholela au kufanya kitu kingine ndani ya msitu, maana yake ule utegemezi unakuwa umepungua. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake tutakuwa tunasaidia katika kupunguza uharibifu ndani ya msitu, lakini pia kuongeza uhifadhi katika hivi vijiji. Hadi saa hizi tumewezesha vikundi 6 wilaya ya Kilindi, vikundi 4 wilaya ya Handeni na vikundi 2 wilaya ya Pangani.
Mwanaidi Hamza Gwalu ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Msanje, halmashauri ya wilaya ya Kilindi, Naye amesema
MJUMITA walipokuja katika kata yetu tulipata walimu ambao walienda kujifunza mafunzo ya vikoba. Walimu hawa wametokana katika ngazi ya jamii ambao baada ya kurudi wamepata mafunzo mazuri kwa ushirikiano wa vijana wale ambao tunawaita ni walimu wa vikoba, na mimi afisa maendeleo ya jamii kata ya Msanja, tumeshirikiana vizuri na wawezeshaji kutoka MJUMITA kuanzisha vikundi hivi vya vikoba. Nipongeze sana wakina mama hawa, walikuwa wanapoteza muda mwingi kwenda kutafuta kuni katika msitu na kuja kufanya biashara za uuzaji wa kuni, lakini ukataji wa mkaa wa holela, lakini huu ulikuwa ukiwasababishia hata kuleta hitilafu katika afya zao.
kutokana na hatua hiyo iliyofikiwa, mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando ameshauri mikopo ya 10% inayotengwa na halmashauri ielekezwe pia kwenye vikundi vya uhifadhi wa misitu na mazingira ili iweze kuleta tija.
Kwa hiyo wakijipanga vizuri, angalau wanaweza kila mwaka wakawa wanakiwezesha kikundi kimoja kikafanya kazi ya uhifadhi. Sioni ugumu wowote au sijiwezi kujiuliza mara mbili nikiamua nikatenga shilingi milioni 30 kati ya milioni labda 100 nilizonazo nikawapa kikundi cha kina mama kwenye kata moja na kata 21. Akitenga tu milioni 30 akasema basi nitoe kata mbili mbili, baada ya muda miaka 5 utakuwa una kata zaidi ya 10 ambazo ziko kwenye nini? Kwenye uhifadhi. Lakini baada ya muda utakuwa na watu zaidi ya 1000 ambao wanafaidika moja kwa moja na ule uhifadhi ambao tunaweza tukafanya. Kwa nimeshawashauri, nimetoa mawazo yangu kwamba kupitia fedha zile za vikundi, badala ya kuvipeleka kwenye sehemu ambazo hazina tija, tuelekeze kwenye uhifadhi.
Mradi wa kuleta suluhisho la ujumuishaji wa misitu na nishati endelevu ya Tungamo Taka Tanzania IFBEST ni wa miaka mitatu 2023-2026 na unatekelezwa katika vijiji 13 vya wilaya za Handeni, Kilindi pamoja na Pangani.